Mheshimiwa, kwa mamlaka ya kiti naongeza muda mpaka hapo tunapomaliza shughuli zetu za leo. Mheshimiwa Naibu Waziri, dakika 5.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia fursa hii nami nichangie katika mapato na matumizi ya mwaka wa fedha 22/23 Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa na afya njema, lakini vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini katika nafasi hii ya naibu waziri. Lakini vile vile nishukuru bunge lako tukufu kwa kuendelea kutupatia mchango, mawazo, maoni ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha katika utekelezaji wa majukumu yetu. Lakini sambamba na hilo, nawapongeza sana na kuwashukuru watendaji wote wa wizara, vile vile wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri wangu Mheshimiwa Nape Moses Nnauye. Lakini vile vile namshukuru sana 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 Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango pamoja na Waziri Mkuu pamoja na kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya miundombinu. Lakini pia natambua mchango mzuri sana ambao umetolewa na waheshimiwa wabunge wakati wakichangia bajeti yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, natambua kabisa kwamba muda hautoshi, lakini natambua michango ya waheshimiwa wabunge inalenga kwenda kutatua changamoto za wananchi walioko katika majimbo yao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunasema kwamba ili nchi yoyote iweze kuendelea ni lazima kwanza tuwe na huduma bora na za uhakika. Lakini kabla ya kuwa na huduma bora za uhakika ni lazima tuwe na miundombinu ambayo inaweza kutoa huduma hizo, lakini pia tuwe na sera safi, tuwe na utulivu wa kisiasa na sheria nzuri. Lakini haya yote yanawezekana kutokana na kiongozi mahiri mwenye maono na anayetaka matokeo chanya kwa Watanzania ambaye sasa tunaye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli mambo mengi yanafanyika kwa kasi kubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Nasema hivyo kwa sababu zifuatazo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka huu pekee minara 488 inaenda kufanyiwa upgrading ambayo ni takriban bilioni 9.76 ambayo imeandaliwa. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, tuna dola milioni 150 ambayo inaenda kutekeleza mradi wa Tanzania Kidijitali ambapo ukiangalia ni minara 763 inaenda kujengwa. Lakini vile vile kuna minara ambayo tayari imeshajengwa takriban 161. Lakini vile vile kuna minara ambayo haijawashwa imeshakamilika 181. Mheshimiwa Naibu Spika, haya yakishakamilika, changamoto zote za wabunge ambazo leo wameziongea hapa zitakuwa zimeisha kama sio kupungua kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, umeshuhudia waheshimiwa wabunge wamesimama hapa wameongelea namna ambavyo tumefika kwenye majimbo yao, lakini vile vile maeneo ambayo tumefika katika majimbo yao wamejionea katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri, maeneo yao yamejumuishwa katika bajeti yetu. Kwa hiyo tukuombe kabisa, tuwaombe waheshimiwa wabunge tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaendelea kujenga taifa letu. Kikubwa ambacho naweza kuongea Mheshimiwa Naibu Spika, kikubwa hapa ni uelekeo wa Tanzania. Tanzania tunayoenda nayo sasa ni Tanzania kidijitali, na Tanzania hii inaendana sambamba na ujenzi wa miundombinu ambayo inaenda kutoa huduma hizi. Miundombinu hii ni pamoja na mkongo wa taifa, lakini vile vile ni ujenzi wa minara kama ambavyo nimetaja, lakini vile vile katika zoezi la anwani za makazi na postcode ambalo Mheshimiwa Waziri ameongoza timu yetu ya wizara kuhakikisha kwamba tunafikia kiwango cha asilimia 106. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa majukumu yetu haya ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 98 ibara 61 J na M, ni katika kuhakikisha tunaweka mawasiliano kwa Watanzania ili waweze kufanya biashara zao, waweze kuwasiliana, kwa sababu tafsiri yetu ni kwamba mawasiliano ni uchumi, mawasiliano ni usalama, na mawasiliano ni haki ya kila Mtanzania kuipata. Na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tunaenda kwa kasi kweli kweli kama ambavyo yeye mwenyewe ametuelekeza tufanye kwa utashi huo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna baadhi ya maeneo ambayo waheshimiwa wabunge wameyagusia, naomba niyajibu kwa haraka haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la TTCL ambalo limegusiwa na Mheshimiwa Tabasamu, TTCL hawajauza minara.
TTCL hawajauza minara, na kama ambavyo kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri amesema kwamba TTCL tunaenda kuiwezesha ili ikasimamie miundombinu yote ya kimkakati ikiwemo na ujenzi wa minara na usimamizi na mkongo wa taifa, minara yote na miundombinu mingine yote ya kimkakati TTCL inaenda kusimamia. Kwa hiyo niliomba niweke ufafanuzi kwa namna hiyo katika upande huu, lakini vile vile naomba nitolee ufafanuzi jambo moja ambalo liliongelewa na Mheshimiwa Zuena, Mheshimiwa Bushiri kwenye swala la Mkomazi. Swala la Mkomazi tayari tumeshaliingiza katika utekelezaji. Kwa bahati mbaya katika bajeti iliyopita tuliliingiza. Kwa bahati mbaya watoa huduma hawakuweza kulichagua, lakini tumeliingiza kwenye mpango mahususi wa National Parks, ambapo sasa tunaenda kuhakikisha kwamba tunaweka utaratibu maalum ili mtoa huduma lazima apatikane kwa ajili ya kufikisha mawasiliano katika eneo hilo. Lakini vile vile swala jingine ambalo nimeona Mheshimiwa Condestus Chawe ameliongelea, kwa sababu ameongelea masuala ya teknolojia, na sisi tunahakikisha kwanza tunaweka sera safi ambayo ni wezeshi wawekezaji waweze kuja, lakini vile vile katika Fourth Industrial Revolution emerging technology hatuwezi kuzikwepa kwa sasa. Emerging technology ni kama vile artificial intelligence, blockchain technology, Internet of Things. Haya yote tunaenda kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira rafiki ili yote yaweze kufanyika, kwa sababu na sisi ndio uelekeo wetu wa Tanzania kwenda katika Tanzania ya kidijitali.
Asante Mheshimiwa Waziri. Asante sana kwa majibu mazuri.
Na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Nape, karibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Kwa muda toka asubuhi tumekaa hapa tukiwasikiliza ushauri wenu, maoni yenu na maelekezo yenu. Niwahakikishie mimi na timu yangu tutayazingatia na kuyatekeleza ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, maelekezo mengi na ushauri mwingi uliotolewa hapa, mwingi umejikita kwenye maeneo makubwa mawili. Yako maeneo yanayogusa sera, sheria, kanuni na taratibu mbalimbali tunazotumia katika kuendesha maeneo yetu. Lakini eneo la pili limegusa utendaji wa serikali, wizara na taasisi tunazoziongoza. Kwa sababu ya muda kidogo siwezi kugusa zote, lakini niwahakikishie waheshimiwa wabunge, wizara imeandaa semina kabla ya bunge hili kuisha muda wake. Kwa maana ya kipindi hichi tumeandaa semina, na baada ya kusikiliza michango yote hii, semina utakayoiandaa itagusa maeneo yote mlioyazungumza, ili tukazungumze kwa uwazi, kwa upana, tuone namna ambavyo tutachukua mawazo yenu. Mtaona hali ya serikali, halafu tufanye maamuzi yenye tija. Kwa hiyo niwahakikishie hakuna mchango ambao umepotea, yote tutahakikisha tumeichukua, tumeizingatia na tutaifanyia kazi, na nitawaomba waheshimiwa wabunge, semina hiyo itakapotangazwa tushiriki, tuje na maoni hayo. Wizara na taasisi zetu na wadau wote tutakuwepo kwa ajili ya kuyaweka mambo haya sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, ziko hoja juu ya namna ya kuenda kwenye uchumi wa kidigitali, na tumeeleza hapa jumla ya bajeti yetu inataka kutupeleka kwenye uchumi wa kidigitali wa nchi yetu. Sasa tulianza safari, lakini hii safari wenzetu wameanza siku nyingi. Sisi tuko kwenye safari hii, tumepanga katika mwaka huu wa fedha kukamilisha framework itakayoeleza namna gani uchumi wa kidigitali unajengwa. Katika framework hii tutazungumza ushiriki wa kila mmoja, lakini tutapitia sheria, sera, kanuni na taratibu tutazibadilisha, na ziko nyingi. Na hapa mfano mzuri, kakaangu Jerry Silaa, mbunge wa Ukonga, amezungumza namna ambavyo Mtanzania leo anatembea na vitambulisho vingi sana. Kuvijumlisha hivi vitambulisho inahitaji mabadiliko ya sera, Ya sheria, ya kanuni na taratibu. Na sisi tunaona dunia tunakoenda huhitaji kutembea na rundo la vitambulisho, lakini ili ufike huko lazima utengeneze mabadiliko ya baadhi ya hizi sheria ambazo sasa kwenye blueprint, na hapa nimeeleza tumepata zaidi ya dola milioni 150 kwa ajili ya kuchora hii ramani ya huko ambako tunataka kuipeleka Tanzania yetu. Hoja nyingine ambayo nilidhani Mheshimiwa Naibu Spika muhimu ni uguse, nia ya Rais Samia na serikali ya awamu ya sita ni kuongeza na kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza katika nchi yetu. Ameingia madarakani, yale mambo ambayo hayakuhitaji mabadiliko ya sheria, na wote nyie ni mashahidi, tumechukua hatua kubwa na wanahabari wanajua. Tumefungulia vyombo vya habari yakiwemo magazeti na mitandao. Baadhi ya sheria ambazo zipo tumeamua kutozisukuma na kuzitekeleza ili mambo yaende. Hii ni nia njema na thabiti kwamba jambo hili tunataka tulifikishe. Na nataka niahidi, nimesikia mchango wa dada yangu Esther Bulaya, niwaahidi wanahabari, mwaka huu wa fedha tunaombea hela sasa, tutakamilisha mabadiliko ya sheria ya huduma ya habari kama ambavyo, na tumeanza mchakato, tumekutana nao mara kadhaa. Niwaambie nia ya dhati ipo, tutafanya mabadiliko na tutasonga mbele kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, niwathibitishie kwamba ziko sheria mmezitaja hapa, kwa mfano sheria ya data protection, sheria ya TEHAMA na sheria mbalimbali. Maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, mama hodari kabisa, amesema tupitie sera, tupitie sheria, tupitie kanuni, tuone namna ambavyo zile ambazo zimepitwa na wakati tuzitengeneze, tuzirekebishe. Na niwaahidi wizara yangu, sheria zote, sera zote, kanuni zinazohusika na wizara hii tutawashirikisha vya kutosha wadau ili tutunge sheria zinazotokana na mawazo ya watu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilidhani pia nigusie, nashukuru kwa pongezi mlizotupa katika usimamizi wa zoezi la anwani ya watu na makazi. Jambo hili tumelisimamia wote. Jambo hili ni la Watanzania. Pale tulipofikia kuna mapungufu ya hapa na pale. Tumeomba fedha na tunaendelea kurekebisha na tutashirikiana pamoja, na nishukuru usimamizi wa Waziri Mkuu, lakini wa Rais. Rais aliamua kwa makusudi akatoa zaidi ya bilioni 28 kwenda kutekeleza jambo hili. Aliahidi akatoa. Na hapa ni vizuri nikasema hoja ya kakaangu Kapinga. Maelekezo, hatukuelekeza kuhamisha fedha za miradi ya maendeleo mingine kupeleka kwenye zoezi la anwani na makazi. Kama kuna mahali wamefanya hivi wamekosea, fedha husika zirudishwe kwenye miradi husika. Tulichoelekeza, kwanza kuna fedha zilikwenda, na kwa Mbinga tumepeleka zaidi ya milioni 100 na kitu kwa ajili ya zoezi hili. Sasa kama kuna mahali fedha zimetumika za miradi, marufuku kutumia hela ya miradi mingine ya maendeleo kutekeleza zoezi la anwani ya makazi. Tumesema pesa zitumike, kama kuna wadau, kama kuna taasisi za serikali zitumie hela ya dharura na sio kuhamisha fedha za miradi ya maendeleo. Hilo halikubaliki. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hoja ilitolewa hapa. Dada yangu Salome ananiambia bando, ngoja niseme. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili tutalieleza vizuri wakati wa semina, lakini hapa niseme jambo. Bando kama bando, Mheshimiwa Naibu Spika, ni huduma ya ziada kwenye huduma ya data, ni huduma ya ziada, ni huduma ya nyongeza. Mtoa huduma anaamua kuongeza, kutengeneza bundles nyingi ili akupe wigo wa kufanya uchaguzi wa huduma unaoitumia. Hapa kwetu asilimia 98 ya watumiaji wa data wanatumia hii huduma ya ziada. Majirani zetu asilimia kubwa wanatumia basic tariffs, hawatumii hizi bando kwa sababu bando ni kidogo mno, ni sehemu ndogo, na kama anavyosema ni huduma ya ziada. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, uzalishaji hapa wa hizi data moja inazalishwa kwa shilingi 1 Kwa shilingi 2.3. Kutoka shilingi 2.3 mpaka shilingi 9. Hapa Tanzania tunauza kwa shilingi 1.5 as we are talking. Tunauza chini ya gharama za kuizalisha hiyo data. Sasa watoa huduma walichofanya, wakaona katika msingi ukitaka kutumia basic tariff huduma zitakuwa za ghali sana. Ndio maana wakaamua kuweka bando nyingi. Sasa bando ni sawa sawa leo ukinunua tiketi yako, tiketi ya kuitumia kwa mwezi mmoja kwenye basi, ukiitumia siku moja, muda wa mwezi mmoja ukaisha, huwezi kwenda kuidai hii tiketi kwa sababu hii umepewa ofa. Kama hutaki kutumia ofa ya mwezi mmoja, tumia ya siku moja moja. Ndio biashara ilivyo. Hapa kuna maneno yanasemwa kama vile kuna wizi, kuna wizi, kuna wizi. Nasema tumefanya utafiti mwingi wa kutosha na tukatoa wito, kama kuna mtu anadhani ameibiwa, njooni tufanye uchambuzi. Lakini hebu tujiulize, Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni zinazotoa, na mimi naogopa sana kuwahukumu haya makampuni, kuwahukumu kwamba wanatuibia, mimi kama serikali bila kuwa na ushahidi hapa. Hebu twendeni, kampuni ya Vodacom, ya Tigo, ya Airtel wako listed kwenye soko la hisa, wanafanyiwa ukaguzi. Niambieni, ni nani anakaa kwenye kampuni hii kubwa ya simu anasema twendeni tukaibe data, halafu inapitishwa kwenye kikao, halafu anaambiwa yule mtaalamu anayeseti, kwa sababu wizi lazima useti, anaseti wizi. Hii fedha inayotokana na wizi nani anachukua? Kwamba inaingia kwenye vitabu vya kampuni ambayo iko listed kwenye makampuni? Serious? Hapana. Mimi nataka kuwaomba Watanzania, twendeni taratibu. Mimi naamini uelewa. TCRA wametoa press release nzuri sana, wakaeleza kwa kirefu na hili jambo likapungua kelele zake. Lakini nataka kwenye semina tutakayoifanya hapa ni waombe wabunge, njooni na ushahidi.
Mheshimiwa Nape, dakika moja.
Njooni na ushahidi, halafu njooni tufanye. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kumshukuru Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, wakuu wa taasisi na wataalamu ambao kwa kweli wamenisaidia katika kutekeleza majukumu yangu. Natambua mchango wenu na nawashukuru sana. Niwashukuru sana wanahabari wa Tanzania kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kutekeleza majukumu yenu. Lakini niwashukuru makampuni ya kutoa huduma na hasa makampuni yanatoa huduma za simu, hasa simu za mkononi, kwa uwekezaji wenu, kwa teknolojia mnayotoa, ulipaji wa kodi na huduma mbalimbali, lakini ajira mlizowapatia Watanzania. Kwa niaba ya serikali naomba tuwapongeze sana na kuwashukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaishukuru kamati ya kudumu ya Bunge chini ya Mwenyekiti Kakoso na Mama Anna Kilango kwa usimamizi wao mzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana wewe kwa kunipa nafasi, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Katibu.
Kamati ya Matumizi.
Kamati ya Matumizi.
Esther hakurudishiwa hoja. Esther hakurudishiwa hoja.
Waheshimiwa, tukae. Mtoa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa taarifa kuwa bunge lako tukufu limekaa kama kamati ya matumizi kupitia kifungu kwa kifungu bajeti ya fungu 68 Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na kuipitisha bila mabadiliko. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante. Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Wanaafiki waseme ndio.
Ndio.
Wasiafiki waseme sio. Waliafiki wameshinda. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Habari pamoja na naibu wako na katibu mkuu na timu na taasisi zote ambazo unaziongoza kwa kazi nzuri mlifanya. Kwa kweli mabadiliko yapo, na hoja hii ya sheria umekuja nayo miaka mingi na najua utaiweka vizuri ili waandishi wa habari wote waweze kupata haki stahiki za malipo na kazi wanazozifanya.